Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka moja kati ya hoteli tajika inayofahamika kama Pride Inn maeneo ya Diani. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis, na hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Tunakujia kwa njia mubashara zaidi ndani ya Talanta Mwanza Media. Unapozidi kutazama siku leo, tuko naye mgeni ambaye ni binti kwa mara ya kwanza ambaye tutakuwa tunasemezana naye hapa ndani. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika japo anaibukia na amekuwa akifanya kazi, ako na bonge la story ambayo tutakuwa tunasemezana naye. Pengine nimkaribishe katika sehemu hii tuzidi kusemezana. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Naomba ujisikie uko nyumbani, ufurahie mazingira. Kwanza unajisikiaje kuwa ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa?
Najisikia tu vizuri.
Hali ya mziki inakupelekaje?
Actually challenging. Kuna challenges zake music. Yeah.
Na pengine kabla tuweze kuingia kwa kukujua, kwa kutambua mengi kukuhusu hasa mziki, kuhusiana na mziki, ningependa tu nitake nijue ni msanii yupi wa kike ambaye unamkubali zaidi nchini Kenya?
Yeah. Nchini Kenya.
Yes.
Napenda vibes za Nadia Mukami. Na pia tukiangalia kwa hiyo sekta nyingine ya Gengetone, napenda Ssaru.
Ssaru. Kwa nini Nadia Mukami? Kwa nini Ssaru?
Mi napenda kazi zao.
Yes.
Alafu napenda mziki wa Nadia cause uko na meaning. Like mziki wa Nadia kuna kitu wana portray akitoa music yake, si kuimba tu.
Yes.
Yeah.
Na tukivuka boda twende nchini Tanzania.
Napenda Nandy. Yeah.
Kati ya wasanii wote ambao umewataja hatujaona mtagusano ama uhusiano mkubwa sana wa management na wao, ati kuna msanii fulani aliwatoa, kwa sababu tukiangalia Nandy kidogo ni mmoja kati ya mabinti ambao wako somehow independent katika mziki wao.
Yeah.
Tukiangalia Ssaru pia hana umaarufu wa kuwa kuna mtu alimshika mkono sana, na tukiangalia pia Nadia Mukami naona kitu kama hicho. Je, kuna ujumbe gani unajaribu kupitisha nikiangalia independence ya wasanii?
Kwa sababu pia mimi yani I'm learning from them.
Yes.
Juu kwa sababu pia mimi hiyo kidogo yenye nimefanya kwa music, I'm also growing alone.
Yes. Okay.
Like niko peke yangu kwa hii sekta.
Okay. Mpenzi mtazamaji, mdahalo umeanza ukiwa juu zaidi, ndiposa hata pia sijakupatia fursa uweze kumjua msanii ambaye tuko naye hapa. Tutakuwa tunakupa fursa uweze kutazama moja kati ya kazi yake cover aliweza kuifanya ya Nandy katika makala haya ambayo yanaendelea siku ya leo, ili nawe pia ukaweze kujua ni msanii aina gani ambaye tuko naye katika studio zetu hapa maeneo ya Pride Inn, ambapo tunazidi kusemezana naye. Kama unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Talanta na Sanaa. Hafsa, wenyewe wanakuita HAFISTAR.
Yes.
Nataka ujitambulishe majina yako vizuri ili watazamaji wangu nao wakapate fursa ya kuweza kukutambua.
Okay, thank you.
Yes.
Mi naitwa Hafsa, Hafsa Jane Kanana. Official HAFISTAR inatoka kwa Hafsa, kwa the name Hafsa.
Okay.
So my fans wananijua kama official HAFISTAR from the name Hafsa, but mi naitwa Hafsa Jane Kanana.
Okay. Yes. Okay. Naona HAFISTAR hapo ndani kuna Hafsa na Ista. Nini ambacho kilikusukuma ukahisi kuwa star iwe ndani ya hilo jina hasa?
Because I believe I'm great.
Okay.
Dennis, I'm great. I believe I'm a star.
Yes.
So mi najua I'm born to do good things.
Okay.
So nilijipea hiyo star because najua one day, one time I will one day be a star.
Okay. Nataka niweze kuingilia safari yako ya kimziki, lakini kabla tuingie katika safari yako ya kimziki, ningependa unipatie fursa tuweze kukujua, tumjue Hafsa.
Yeah.
Hafsa ni nani tunapozungumzia kusoma kwake, kuishi kwake na malengo yake hasa sasa hivi ni yepi na ni nini ambacho kimekufanya ukaingia kwa mziki?
Okay.
Yes.
So Hafsa ni nilisoma, so my penye nilimalizia ama
Nataka uanze na kama kuna primary ulisoma. Nimekuuliza hilo swali kwa sababu lengo kuu la kuuliza maswali, kila msanii akija lazima tumuulize, kwa sababu kuna watu ambao sisi ni wanadamu na tunaishi kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu wanatutambua kama role models, na kuna mtu ambaye pengine yuko katika ile shule ambayo ulisoma lakini hajui na hajui kama ulisoma pale, pengine amekuonaona kazi zako, na pengine kwa kujua kuwa ulisoma pale ako na kipaji cha kimziki na yeye anapata mileage ya kuwa kama Hafsa ameweza kufika pale alipo, kuna uwezekano hata mimi nikisukuma huenda nikafika pale.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa bora zaidi uanze uniambie chekechea nilisomea hapa, nikaenda high school nikasoma hapa, na baada ya hapo basi nikaingia katika mziki, na hiki ndio kilinifanya niingie katika mziki.
So in my primary level nilisoma St.
Yes.
Angelo Primary School, iko Indiani.
Yes.
Na pia but nilimaliza class 8 St. Mercy Academy. So alafu nikaenda high school, nikasoma Kingwede Girls form 1 to form 2. Nilipofika form 2, hizi stuff za corona nini, I had to transfer. Nikapelekwa Kilawa Secondary School in Ukambani. So hapo Kilawa Secondary School ndio nilimalizia high school yangu.
Okay. Na pengine ulikuwa katika drama ama music festival, vitu kama hivyo?
Yes, since primary school.
Okay. Na
I've been doing drama, poems.
Ni kiwango kipi ambacho ulifika ukahisi kuwa hapa mimi na nina talanta ya kufanya mziki?
Kuna time nilikuwa nimemaliza form 4. So I was kind of idle, bored nini. So kukatokezea na hii mambo na talent. Na mi napenda mambo na fashion. I also love doing modeling. So kukatokezea hii stuff fulani ya talent show in a TV. Ilikuwa imeorganiziwa with some, ilikuwa imeorganiziwa na some this guy, I don't remember his name, but it's a talent show ya teenagers. So nika sign in, nikasema I would like to go try. So nilikuwa nafanya, I was doing modeling. So nilivyoingia hapo nikaona the guys are so welcoming nini, watu wanafanya chenye wanataka. Then there's this guy alikuwa hapo, nikamwambia I love singing, I would like to sing a certain song I recorded. So I did the modeling and pia nikaimba. So nilivyoimba, people loved how I sang. They really
Okay, pengine tu nikusaidie moja kati ya uga ambao umeweza kukulia, kwa sababu niseme mimi sikupata fursa ya kukujua hapa kwenye kiwambo cha screen hizi ambazo tunaziona hapa. Nilipata fursa ya kukujua kwenye uga huo, the guy you're talking about, the nini the nini the guy. Mpenzi mtazamaji, kabla nije Talanta Mwanza Media, nilipata fursa ya kuhudumu ndani ya TMTV, na nikiwa TMTV pia nikapata fursa ya kuweza kupatiwa wadhifa wa kushikilia nyoyo za wasanii wale ambao wana model, wale ambao wanaimba, na hapo ndipo nilipoweza kukutana na HAFISTAR. Unaweza kuendelea kuanzia hapo. Ah, endelea.
So tulivyokuwa, kuna wengine walikuwa wanafanya shairi, mimi nilikuwa nafanya modeling. So ndio hapo nikakuuliza Mr. Dennis kama naweza imba, ukaniambia sawa, naweza imba. So nilivyoimba, wow, kulikuwa na feedback nzuri, people loved my voice, people told me I can do good in singing and they believed because my performance was great. So that's
Pengine tu nikuulize swali la kurudi nyuma. Kabla tuweze kukutana Club Swiss kwa auditions na mambo mengine mengi, ulikuwa haujawahi kupata jukwaa pengine ukaimba pengine?
Sijawahi, nilikuwa sijawahi pata jukwaa.
Okay. Acha tuzungumze kuanzia event ile. Kwanza familia ilipokeaje kazi yako na jamii ilikuchukuliaje kazi yako, na kuanzia hapo maisha yako ya kimuziki yamekuwaje?
Actually familia, my mom mwanzo, she was really happy and impressed with me. And my mom has always been there for me. Mambo in anything I do concerning my talent and everything, she's always there for me. So aliniambia if na pia watu wenye walikuwa hapo, we had the governor, kulikuwa na governor nini, so akaniambia I do it because juu hapo nilivyofika hapo watu walikuwa tayari washaanza kuniambia my social media handles. Hapo hapo hata sina social media handles, niko tu. So akaniambia mbona sina social media handles na I have a good voice to sing. So ndio I couldn't tell them that I was just like trying and it worked out.
Okay. Sasa nataka tuende katika mapumziko, lakini tukirudi kuna vitu ambavyo nataka tuweze kuvizungumzia. Kwanza kabisa kuna ile pressure ya kuwa kila mmoja amekuona wewe ni msanii ambaye unafanya kazi nzuri. Nataka tuweze kujua ni kipindi ambacho tulikuwa tunatarajia wawekezaji pengine waje wawekeze, na pia wakati wawekezaji wanakuja kuwekeza, pia kuna matapeli pia wanajitokeza katika sehemu kama ile. Tukirudi tutazungumzia masuala hayo na tuweze kugusia masuala ya kimahusiano kiasi, na pia tuweze kuangalia je, pressure ya kimziki unaionaje, na tupatie pia taswira yako kuhusu mziki wa taifa la Kenya kwa mabinti wadogo ambao wanachipuka sasa hivi.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa, tunapata tama la maji kisha turudi papa hapa. Tuko naye HAFISTAR ambaye ni msanii anaibukia. Nimekwambia ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mabinti wanafanya vizuri kwenye mziki, na ako hapa ili kujieleza pakubwa zaidi changamoto anazopitia na mengi zaidi. Kwa hiyo pale ulipo usibonyeze kidude, tunazama kidogo kisha tunarejea.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala ya leo ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Nikujuze kama unajiunga nasi, tuko katika hoteli ya Pride Inn ambapo ni moja kati ya hoteli tajika zaidi na inafanya vizuri kwa huduma zake. Kwa kila mmoja anayefika mahali hapa, ipo hata sehemu ya kuweza kujinafasi, nikizungumzia pia kuogelea na mankuli yake ama mankulati yako katika hali ya ubora wake. Kwa hiyo unapotaka kujinafasi kipindi hiki ambacho mwezi wa 8 tunasema ni moja kati ya mwezi ambao ni mwezi ambao watoto wako holiday, watu wako nyumbani, umekusanya kusanya pesa zako za mwaka, unaweza chukua faida kidogo kamua, hata kama uchumi uko pabaya, uweze kuja kujinafasi. Niko naye papa hapa Hafista ambaye tunazidi kusemezana naye. Karibu tena katika kipindi cha pili cha Talanta na Sanaa. Yes, nimekuacha nikisema kuwa tukirudi tutakuwa tunazungumzia ukiwa pale. Nataka tuanzie tu ukiwa pale, tutapahitaje pale palipofanyika ile event, eh?
Yeah.
Yale mazingira baada ya pale, jamii ili kuchukuliaje, nikizungumzia upande wa kimahusiano hasa, kwa sababu wewe ni star, umetokezea siku hiyo siku, watu wakaweza kukuona, performance iko perfect, wewe mwenyewe unauzika. Pressure ilikuwaje? Pressure ya watu uliosoma nao na pressure ya watu waliokuona pale, nikizungumzia gender hasa ya kiume.
Pressure ilikuwa mingi. Kwanza after hapo nilivyotoka tu kwa stage, watu walikuwa tu, "Naweza fanya kazi na wewe, naweza fanya kazi na wewe, you can really sing, can I work with you, can I work with you?" Everybody really wanted to work with me.
Yes.
So I felt happy.
Okay.
It was nice.
Na kabla ya pale ulikuwa katika mahusiano?
Kabla ya pale?
Yes.
Hapana.
Lazima kuna mtu ulikuwa pengine mtaani amekutokea na akaona pengine umemlenga ama umefanya nini. Je, hiyo pressure hawakurudi tena? Because there are people who can identify you wakati ambapo umejitokeza pale, umekuwa star. Kwa hiyo kuna watu, na sasa hivi lazima tuzungumze mambo jinsi yalivyo.
Yes.
Tunasema kuwa mapenzi ni pesa, na wakati watu wamekuona, watu wengi walioingia pale, pochi lao ilikuwa ni la kuelezeka vizuri.
Yeah. Yeah.
Unataka kuniambia event yote ile hakuna mtu ambaye alikuwa identify na pochi lake akasema huyu binti lazima nimfikie?
Walikuja wengi. Kulikuwa na yeye.
How was your response? Hilo swali siku zote linakuwa tata. Response yako ilikuwaje kwa?
Like nilimwambia we will see.
We'll see.
We'll see how it goes.
Na mpaka leo hujawahi ona?
Sijawahi.
Okay. Nataka tuweze kuingia katika kipindi cha changamoto za kimziki.
Yeah.
Yeah, it's a very sensitive part wenyewe wanasema. Na changamoto za kimziki ni moja kati ya sehemu ambayo inamjenga msanii, lakini wengine wanakuwa katika kiwango ambacho hawajajengeka katika hicho kipindi kirefu.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo wewe unapitia katika safari ya mziki? Kwa sababu umetokea kwenye jukwaa hivi, jamii imekukubali, baada ya pale ulichukua hatua gani? Kwa sababu pengine ilikuwa hujiamini kama wewe unaweza kupiga mziki, lakini fursa ndio hii imetokea, umejiona kuwa mimi sasa naweza kufanya mziki. Kuanzia pale mikakati yako ili kuboresha mziki wako ilikuwaje?
Challenges ni mingi sana.
Yes.
Mwanzo mambo na kurecord, mwanzo na studio recording.
Yes.
Pili mambo na hizi mambo na kila mtu anataka tu. Mwanzo ukiangalia hizi mambo na studio, ukitaka kurecord unafaa ufanye kitu ndio upate chance ya kurecord.
Yes. Ukizungumzia kitu unajaribu kumaanisha nini?
Like maproducer nini, utapata producer anataka kukatia, hamtafanya kazi, like mfanye kazi iishe. Naweza kuambia, "Oh, you look beautiful, can we date?" and all this, all this. Unaenda kwa unapatana na watu wengine wanasema wanataka kukusaidia in music. Mnaenda mna meet up, mnaongea, anakwambia, "I'll help you in this and this and this." Kumbe intention yake si hiyo. Intention yake ni mambo mengine, maybe he's sleeping with you or wanting to use you and then dump you because ameona point, yani anataka kutumia for the time being, just fooling you, alafu akuache.
Lakini katika mziki ambao tuko nao hapa Kenya, that is a normal case. Kunradhi kwa kusema hivyo mpenzi mtazamaji, kunradhi kwa kusema hivyo, kwa sababu siku hizi watu wanasema kuwa wasanii wengi wa kike wanaumia kwa sababu kwanza unaweza enda kwa producer na ngoma yako isiwahi toka hata kama uko na pesa, kwa sababu anaweza akapiga hesabu akakuchaji pesa nyingi kuliko zile ambazo hauna, na anaweza akarekodi ngoma alafu akabana kuitoa mpaka uweze kufikia yale malengo yake.
Sure.
Kwa sababu mziki ni safari ya kupambana. Baada ya wewe kuona hizo shida zote, kuwa pengine maproducer there's something ambayo wana demand kutoka kwako ili waweze kuipata ndio waweze kusaidia kimziki. Wengine wamekuja kwa njia za kilaghai, wengine wamekuja na, nitumie kimombo leo, mpenzi mtazamaji, leo nimekuwa Mwingereza kidogo, kwa hiyo utaniwia radhi, Wengine wanakuja na demands zao wakitaka yao.
Yes.
Nataka tu uweze kunieleza wewe kama msanii sasa hivi ulichukua hatua gani ukaamua sasa nafanya nini, ama uliamua kwa sababu maproducer wako hivi, acha mimi nikae nyuma sasa hivi nitulie tu?
So what I believe and what I know ni kuwa talent iko. Na ukiwa na talent, hata ukiwa na miaka ngapi, bado talent ni yako, hakuna siku yenye itaisha. So mi nikasema for now I'm trying to build myself financially. Nikuwe na yani naweza lipia studio, I can do for my recording ya music and everything and everything. So maybe mbele I might meet up with a nice management yenye itataka kunimanage na kunifikisha penye nataka. But for now I'm not that good financially. Na pia si yani siwezi trust mtu tu hivi juu for real yani I'm still young. Kila mtu atataka to use me venye anataka. But for now what I know, yani I better stabilize myself financially, nikuwe na uwezo wa kujilipia studio and everything, but si kitu free. Ati niende tu ati because the producer is a friend of yours, wewe unaenda tu nini free now. It doesn't work like that.
Nataka nikuulize pia swali lingine ambalo linahusiana na maproducer.
Yes.
Kwanza kabisa nina imani kuwa umefika katika studio nyingi na watu wanarekodi ngoma nyingi, na nataka nikuwe more specifically kwa sababu katika kipindi cha Talanta na Sanaa huwa tunasema ni familia ya wasanii, na katika familia ya wasanii huwa hatupaki vitu mafuta, ama kwa kizungu wanasema we don't pamper things.
Yeah.
Ushasikia?
Yes.
Tunazungumza vitu jinsi vilivyo. Kuna msanii ambaye ameenda studio moja ako na ngoma zaidi ya 5, lakini hakuna hata ngoma moja imemsaidia.
Yeah.
Je, unahisi shida iko wapi? Shida ni maproducer ambao tuko nao, kwa sababu shida ambayo iko ya kwanza mimi nimeweza kuidentify ni kwamba maproducer wako, maproducer ambao wanaweza tengeneza ngoma katika ubora fulani, lakini Diani inatajika kwa wasanii ambao kwanza ni washindani kwa maproducer wao. Kitu cha pili, kuna maproducer, kila mtu siku hizi ni producer, kila mtu siku hizi ni director.
Yeah.
Ametokezea kwa sababu anajua kutengeneza beat kidogo, anajua kufanya kumix huko, anajua kufanya hivi, basi anakuwa producer na anataka kuchukua tu ile pesa ndogo ndogo, aangalie thamani ya ule muziki unapoenda. Kwa mtazamo wako, unahisi kuwa shida iko wapi?
Sure.
Mbona kuna wasanii wako na nyimbo nyingi na hizi nyimbo hazijawasaidia katika soko la kimuziki?
Chenye mi naweza sema ni kuwa wengine they're giving, yani wengine wanajipea false hope. Like unaenda tu studio, wewe unaimba just for the sake ujulikane uko na nyimbo YouTube. It doesn't work out that way. Like unafaa uimbe hata kama uko na nyimbo moja, lakini hata kama hiyo nyimbo ikichezwa in 5 years to come, it's still an hit song. Si ati unaimba just to impress people in your neighborhood that you sing ama you are an artist. No. So ni ile they are just lying to themselves.
Okay.
Chenye mi naweza sema.
Na PowerPoint yako ya muziki iko wapi? Kuna wasanii ambao ni wazuri katika kuandika sana na kuimba pia.
Yes.
Kuna wasanii ambao wako na sauti, kuna wasanii ambao ni wazuri katika kutoa ideas wakati watu wako set na nini. Wewe kama HAFISTAR, PowerPoint yako ya muziki?
I sing good, naimba vizuri, I perform vizuri, na pia I give out good ideas.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Na katika kazi ambazo umezifanya zako, si cover, ni ngapi?
Yes. Niko na kazi mingi sana. Like 5 to 6 songs.
Okay.
It can be a small album, but
Na usha release ama bado?
bado sija release.
Hauja release?
Yes.
Nataka utupatie some lines za cover ambayo uliperform, na pia utupatie some lines kiasi za ngoma yako ambayo uta feel comfortable kuweza kui lines kiasi, na utumikie kamera yako.
Sawa. So nianze na cover.
Yes. Feel comfortable. Ukitaka kuanza na cover, anza na cover. Ukitaka kuanza na ile ngoma yako yenyewe, anza na ngoma yako. Lakini ukianza na cover itakuwa bora tuambie hii ni ngoma ya nani, alafu kuendelee.
So hii ni ngoma ya, sorry, hii ni ngoma ya Nandy, Unanimaliza. So it goes, ili ubaa limenisafirisha mazima kwenye dunia yangu, mimi na wewe tuwe wote, mimi na wewe halitofuba.
Sisi tunangoja lines, tunangoja lines.
Sorry.
Tupatie hiyo nyingine.
Kind of nervous.
Tupe hiyo nyingine.
My song.
Yes, your song.
And kind of nervous now.
Okay. Mpenzi mtazamaji, basi tuko na msanii ambaye kidogo anasema mazingira kidogo hayajamruhusu. Nashangaa Huwa anapiga show kwenye majukwaa makubwa, lakini kamera chache ambazo tuko nazo na wapiga picha wangu wachache kidogo, anasema hivyo ndivyo alivyo, lakini kwa sababu ni familia ya wasanii tunaelewa hali zote. Nataka tuweze kuzungumzia kitu chingine tunapofikia hatua ya mwisho mwisho katika mdahalo wetu. Nataka uweze kutuambia ndoto yako ya kisanaa, unahisi unajiona ukienda wapi, na huko unakojiona ukienda wakati huu ambao umetulia unasaka hela ili uweze kujiwezesha, ungependa wanaotazama wakusaidie vipi ili ufike kule unakoenda?
Mr. Dennis, I actually want to be an international artist. Not only Kenyan artist, but international. So ndio maana hata sahii nimeona ni relax kidogo and get focused on what I want first.
Yes.
Hii taking things haraka pia sometimes as you work, we end up messing up things.
Okay. Okay.
Yeah.
Tumeona katika mitandao ya kijamii, kwa sababu tunasema the internet does not forget, eh?
Yes.
Ukiwa kwenye tour zako kadhaa, zile tour ni moja kati ya tour ambazo zinachangia kimziki ama ni tour za kujinafasi tu wewe mwenyewe? Pole kwa kuuliza hilo swali.
Zinachangia kimziki.
Okay.
Kama last time nilikuwa niko Nairobi.
Yes.
I met up with some artists from Nairobi. Nili meet up na Kapi, ka meet up na Kushman. Tuliongea 1 2 1 2. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tutarajie, kwa sababu tunapokuona vile tunatarajia pengine labda kuna kazi inakuja, pengine kuna kitu kiko jikoni ama vipi?
Yeah. Yes, kuna kazi inakuja.
Okay, kwa hiyo zile ni moja kati ya juhudi ambazo unazifanya katika kujenga mziki wako.
Yeah.
Yes. Kuna mtu anakutazama pale nje, aidha ni binti, pengine ni rafiki yako ama ni nani, ungependa kumwambia nini yule ambaye anakutazama pale nje?
Chenye mimi naweza mwambia ni kuwa
Yes.
asiharakishe vitu. Take things slow and trust the process. Halafu just get, yani be able to finance for yourself. Hakuna mtu huku nje mwenye atakusaidia tu hivyo hivyo.
Yes.
It's a lie. Kama si mamako, kama not even family member, kama si your mom or your dad, nobody out there is going to help you just like that. Just work on your finance and do and set your things right.
Okay. Huo ujumbe ni wa mabinti ama pia
Kila mtu, more so, but girls who are in music industry, actually it's so tough.
kila mtu? Okay.
Yeah.
Ishaifika muda ukakata tamaa ukasema hapa mziki mimi kwisha, niachana?
Yes, nilifika.
Alafu
Kuna hii cover yenye nilifanya Nandy. Actually hata sasa ukiingia kwa YouTube channel yangu hautaiona.
yes.
Juu nilifika time nikaambia huyo director mwenye tulifanya kazi na yeye, I don't want to work with him anymore.
Yes. Yes.
So sijui alifanya aje ikadeletika, sijui alidelete ama ilideletika, je aliniambia amedelete.
Aha.
I really felt bad because that was, yani hiyo nyimbo ndio ilinifanya, yani ilinifanya ni get into singing sana, alafu akarudi akadelete. So I felt bad. Hadi nikasema I'm not going to sing again, but I talked to my mom, we talked it, yani tukaongea na mamangu, kani encourage and yeah.
Okay. Nataka kuuliza swali ambalo najua hautalijibu, lakini nataka ujaribu kulijibu.
Yeah.
Kwa mtazamo wako, unahisi kwa nini uliamua kutofanya kazi na mtu ambaye amerekodi ile ngoma?
Kwa sababu nilianza kuona kwenye anaenda si kwenye tulikuwa tumesema tuna, yani tulikuwa tumesema ni business, ni music. Sasa kwenye yeye anaingia kwengine ni mambo na relationship and everything.
Na unapozungumzia mziki, kulikuwa na stakabadhi zote ambazo ulikuwa mmeandikishana pia?
Hakuna.
Okay.
He was just like trying to help me.
Niruhusu nizungumze mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, uende ikawa wewe ni msanii, binti uko pale, huku ni kijana uko pale, nataka tu nikupatie ushauri wa bure, ushauri ambao hautalipia, lakini niseme pongezi kwa kutumia bando zako kuweza kuangalia ushauri huu. Ukweli ni kwamba mziki, ukisikiza mziki vizuri, huwa tunasema tufanye biashara ya mziki, tusifanye mziki wa biashara. Ndio maana wasanii mimi wanapenda kuwashauri kwa kuambia kwamba unapoingia katika mkataba na mtu yoyote, chukua fursa kupitia vigezo vyote vya kisheria, kwa sababu kesi ambayo tunaiona hapa leo, kama ingekuwa mmeandikishana mahali, ungekuwa na uwezo wa kuenda katika idara mahususi ambazo zinaweza kukutetea.
Yeah.
Lakini swali ambalo nimekuuliza, kulikuwa na mahali popote mliandikishana? Ni swali ambalo utaulizwa mahali popote. Kwa hiyo natumai ni mafunzo ambayo unapata katika kujengeka kimziki.
Yeah.
Na mziki ni kama ngazi, kwa sababu unapanda moja, nyingine iko pale juu, unapanda moja, nyingine iko pale, na unapopanda unapaswa kuwa makini, kwa sababu ukikosa kuwa makini pia huwezi rudi nyuma bila kuangalia, uende ukaanguka. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kipekee ambayo nakupatia.
Sure.
Nataka nikuulize swali lingine alafu tuweze kumaliza. Umeniambia kuwa wakati ukienda kuperform pale Club Swiss, jina limekuja, haukuwa katika mahusiano.
Umejengeka kimziki, umeanza kupiga hatua, umefika katika mahusiano ya kutangamana na madirekta tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunavyozungumza, huko katika mahusiano ama huko soko? Kwa sababu najua watazamaji wengi wanasubiri niwaulizie hilo swali.
Siko kwenye mahusiano and I'm not ready to be in one.
Nasema umejibu mpaka swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza.
Yes.
Kwa hiyo haupo soko na hauko katika na hutaki kuwa soko.
Na sitaki kuwa soko. Yes.
Yes. Kwa nini?
Not interested.
Not interested.
Yes.
Kumaanisha kuna tukio fulani ambalo umeweza kulipitia katika maisha ambalo kidogo limetikisa uga wako wa kimapenzi.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sitaki kuingia sana huko. Nataka uweze kusema neno lako la mwisho kwa ajili ya kipindi hiki cha Talanta na Sanaa na mtazamaji ambaye anaangalia pale nje, kisha tuweze kukunja buswati la mazungumzo yetu siku ya leo.
All I would want to say is thank you, Mr. Dennis, for having me here.
Yes.
Pleasure.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, basi ningependa kuchukua fursa hii kusema Mr. Dennis pia ni wale ambao wako nyuma ya kamera, wale ambao wanahusisha hichi kipindi kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo nyote tunasema shukran sana. Niseme shukran kwa kila mmoja aliweza kufanikisha kipindi hiki. Kuna kitu nasahau, naomba nipatie dakika moja niweze kukizungumzia. Naomba peane handle zako za kimitandao, unafahamika kama nani? Facebook kama uko, Instagram, Twitter na sehemu yoyote ambayo uko, ili mtu ambaye ako pale huenda ikawa kwa njia moja ama nyingine anahitaji kusupport kazi yako, awe anakufikia vipi?
So Instagram utanipata kama official HAFISTAR.
Yes.
TikTok official HAFISTAR.
No.
YouTube official HAFISTAR. Siko huko kwengine, siko Twitter wala Facebook.
Okay. Na mtu wa mwisho ambaye ungependa kumpatia big up, ni kupatia fursa ya watu wawili ambao ungependa kuwatambua kuwa katika safari yako, huenda ikawa si ya mziki ama safari yako yote, unawa acknowledge kuwa wamekusaidia katika kiwango ambacho umefika kimaisha.
Big ups to my mom. I love you so much. And big ups to you, Mr. Dennis. And big ups to Daddy Q.
Okay. Okay, asante sana, na kufikia hapo sije nikapigwa viboko na madirekta wangu, niseme asante sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, asante sana kwa kuwa mtazamaji bora wa kipindi cha Talanta na Sanaa kinachokujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Diani katika hoteli ya Pride Inn kupitia Talanta Mwanza Media. Niseme asante sana kwa wapiga picha na kila mmoja aliyehusika pakubwa, nikiweza kuzitaja brandi ambazo zinahusika katika kufanikisha kipindi hiki, nikizungumzia PSK Digital Media ambao ni wafadhili wakuu wa kipindi hiki, nikizungumzia Netflow Graphics ambao wako hapa kuhakikisha kuwa kipindi hiki kinafikia hatua nyingine kubwa zaidi ya kuweza kumuinua msanii, Kenyan Principal ambaye pia anahusika pakubwa katika kuhakikisha kuwa kipindi hiki kinapiga hatua, Richest Vest, SN Photography na kila mmoja. Niseme asante sana kwa kila mwekezaji ambaye ako pale nje. Ushauri wangu mkubwa ukiwa hizi sauti ambazo tunazileta hapa ni kwa lengo la kusikiza, kushauri na pia kupeana kilio chao kwenu. Endapo kuna mtu anataka kuwekeza katika sanaa za wasanii hawa ambao wanafika, fursa ndio hii, unaweza kutufikia kupitia mitandao yetu ya kijamii na tutaona jinsi ambavyo wewe utakuwa unawafikia. Asante sana. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis, na kufikia hapo sina budi la kutia kitone katika kipindi hiki cha Talanta na Sanaa.